Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha zikufikie kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, South Africa, Zambia, Mozambiki, Congo Kinshasa, United States of America na popote pale ulipo duniani, much appreciation for you. Na kwa Tanzania, habari kubwa ni kuhusiana na ushindi wa Young Africans kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara iliyopigwa kati yake na JKT Tanzania, na dakika 90 zikitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 5-0 mbele ya JKT. Na mara baada ya kuwa mtanange huo umetamatika, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameweka wazi kwamba Young Africans imeendelea kuthibitisha kwamba ni klabu kubwa, na walichokifanya mbele ya JKT ni kutuma salamu tu kwamba mwaka huu wana jambo kubwa zaidi wanalohitaji kulifanya kwenye michuano ya ndani na hata kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile haoni kama kuna timu yoyote ambayo inaweza ikazuia moto ambao Young Africans wameuanza chini ya kocha Miguel Gamondi. Zaidi na zaidi ni kwamba lengo lao la kushika ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara basi bado liko pale pale na linaendelea kupaliliwa. Na nikwambie tu kwamba Young Africans wamekuwa na ubora mkubwa sana tokea ligi kuu ya NBC imeanza. Ukiangalia ni kwamba walitandika 5 KMC, wakaja wakaitandika tena 5 JKT. Kwa maneno ya mtaani wanasema mnara wa 5G bado unaendelea kusoma, na usisahau kwamba kulikuwa na nyingine 5 mbele ya Asas ya Djibouti. Kwa hiyo hii game ya Young Africans ya kitoto. Kwa hiyo anachosema Ali Kamwe kwamba timu nyingine inabidi zijipange, kina ukweli ndani yake. Haimaanishi kwamba umefika muda wa kuipa Yanga ubingwa kwa sababu ni ndo kwanza mechi ya pili, lakini ni kwamba mwanzo walioanza nao ni mzuri na unaonesha mwanga kwamba huko mbeleni wanaweza kufanya vyema zaidi. Na nikukumbushe tu kwamba mechi inayokuja kwa upande wa michuano ya kimataifa wanakwenda kuvana na El Merreikh ya Sudani, ikiwa ni upande wa klabu bingwa barani Afrika. All of the best Young Africans kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa ligi ya Tanzania atakayefanya vyema na afanye. Binafsi sina timu ambayo naishabikia zaidi na zaidi, mimi nalishabikia soka la Tanzania, na linapokuwa linapiga hatua kwangu ni furaha.